Dozen Selection.
Yes, karibu sana. Hii ni Get to Know ya Dozen Selection. Aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe amefariki dunia leo asubuhi katika hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam. Aliyekuwa msaidizi wa Membe Alan Kiluvya amethibitisha kuhusu kifo cha Membe, ambapo amesema taarifa za awali zinaeleza kuwa alipata changamoto ya kifua na kupelekwa hospitali alfajiri ya leo na baadaye akafariki. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema amepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe, na kusema kwamba zaidi ya miaka 40 Membe alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyetumikia nchi ya Tanzania kwa weledi mkubwa. Rais Samia Suluhu Hassan amesema pia, natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema peponi. Amina. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Hii ni Dozen Selection.